Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Helen Karimi na hudumu kule Ruaka, Kiambu County, njia ya Limuru Road. Siku ya leo nimesikia kumshukuru Bwana na tumshukuru Bwana pamoja na nyinyi. Kwa umbali ametufikisha na kwa umbali ametutoa. Tunapoangalia vile mambo yalivyo ulimwengu kote, mambo yako magumu, lakini Mungu ametulinda. We are safe in the hands of our God. We are very grateful to God. I feel this day like we thank God. The Bible says in the book of Psalm 103, tumusifu Bwana bila kusahau yale yote ametutendea. Mungu ametutendea mengi sana, na hatuwezi jivunia ni maombi yetu, ni upendo tu wa Mwenyezi Mungu. So we have every reason to thank God. God forgives our sins. God heals our diseases. Even this one, ile inataka kututisha, God will still heal because he is God. The Bible says he heals all diseases, including corona. He heals all diseases. He is a faithful God. So this day, nasikia kumshukuru Bwana kwa yote. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi ni mwandishi wa vitabu. I do counseling to the youth. I do counseling to marriages. I have a book on youth and relationships, and I'm continuing with another one, naandika kuhusu marriages. It will be out soon. Lakini kwa yote yote yote, jambo la muhimu hapa ni kumshukuru Bwana. Ukiangalia vile kulivyo, mshukuru Bwana. Ukiangalia uko hai, mshukuru Bwana kwa ajili pia ya taifa letu, na pia kuombea viongozi wetu, kuombea taifa letu, kwa maana mashida yale yanatufinya sisi wote. So we thank God this day. We thank God, we bless God for this far as a people of God ametufikisha. Nyimbo zangu ziko YouTube. Kwa wale mnanisikiza, muende YouTube, musearch Pastor Helen, mtajiona pale, mucomment, mulike, musubscribe ili tuendelee kusonga pamoja. In the next episode nitaleta mahubiri because nasikia kuhubiri kupitia kwa hii platform Mungu ametupatia for free, na tutakuwa tunawasiliana kwa leo. Mungu awabariki. Mimi pia ni mwandishi wa vitabu Youth and Relationship, na kitabu yenyewe mtu akihitaji niko Ruaka Town, na ndio hii kitabu. CD yangu ndio hii. Baraka za Mungu. Mungu anatubariki for free na hajatupimia baraka, ni for free. Ukienda YouTube utabarikiwa. Ninajua tunaposema tumshukuru Mungu, kuna mtu mahali anasikia hawezi kumshukuru Mungu, sio yote hapendi, lakini hana ile uwezo, amefinyirika, magonjwa, economy ni mbaya, mambo yanaenda vile haifai, mtu anakosa hata ile nguvu ya kumshukuru Mungu, hata kama roho yake inataka, anashindwa hata kusema, hata kutamka. Na kwa hivyo kuna watu pia wako hospitali, mwingine anajisikia, mwingine hajisikii, wengine wanashindwa. Sasa unajua kama wakati wa corona watu waendi kuona watu hospitali, hata kuenikalenjua kule hakuna ile ruhusa. Kwa hii platform, kwanza Mungu anisaidie niombe na mtu ambaye anajisikia kabisa amefinyirika, amewezwa, hajiwezi hata kujisemea yenyewe mwenyewe ni asanti. Kwanza tumpatie kitu ya kushukuru Mungu for. Tunapomshukuru Mungu, wengine wanashindwa kumshukuru Mungu hata wakipenda. Let us encourage them, let us stand with them, let us pray together so that God can give them something to thank him for. Sasa tuombe. Bwana, tunakumbuka wapendwa wetu wale Bwana wamefinyirika kwa jambo moja ama lingine, hata wanaposikia watu wakisema kushukuru wanashindwa wataanzia wapi. Baba, tunakuomba uwapatie nguvu. Baba, nakuomba uwalinde. Baba, nakuomba yoyote anayosikia, anayonisikia ama anaye ni watch kwa Kwa hii video Bwana, ninakuomba Mungu uponye mgonjwa Baba mahali ako, mponye Bwana. Yule mama mponye yule mgongo, yule baba mponye ile endeki Baba yangu, waponye Mungu wangu wala nao sindwa kuendelea na maisha hii na uzito hii Bwana, wapatie sababu ya kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Na kataa roho wa kifo, hakuna kujiua, hakuna kujinyonga, watu wenu hawatakufa, hata wewe utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, linda watoto wetu kutokana na hii pandemic katika jina la Yesu Kristo. Walinde Mungu wangu, wafishe kwa damu yako takatifu, in the name of Jesus Christ. Father, thank you for those who have heard me. And Bible says in the book of Psalm 107 that he sent his word to heal us. My God, let your word reach them wherever they are in hospital and heal them in the name of Jesus Christ. Hata yule ako na ugonjwa anaona hii haiwezekani. Mungu, inawezekana kwako. The Bible says all things are possible with you. Make it possible for this old man, for this old woman, for this young boy, for this young girl, for this mother, for this father, for this child. Make it possible for them, God, to stand again and to give thanks to you, Father. Heal them, my God. Those in hospital, those in homes, my God, heal them. Those who have got wounds, my God, cover their wounds in the name of Jesus Christ. My God, I thank you. I cover each and every person that has had me with the blood of Jesus Christ. My God, I thank you for this nation, God. Bless our nation, protect our nation, O God. Be the counselor of this nation, my Father, in the name of Jesus Christ. Guide our leaders, O God. Help them, O God, to do things according to your will. In the name of Jesus, we thank you, God. We bless you, Father. Those who are going to get healed, my Father God, give them a testimony. Give them a one to say thank you to you, to the glory and to the honor of your name. Whatever you do, my Father, through this media, it is to the glory and the honor of your name. We thank you, I thank you, and I bless you in Jesus' name. Amen.